Suratul Kahf imeteremka Makka. Sura hii ni ya Makka isipokuwa aya 38 na aya zinazoanzia 83 mpaka 101. Basi zimo aya 20 za Madina. Nayo imeanzia kukumhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuiteremsha Qur'ani tukufu na kubainisha kuwa Qur'an ni onyo na bishara. Ndani yake lipo onyo kwa wanaodai kuwa ati Mwenyezi Mungu ana mwana. Na humu imetajwa hamu kubwa alionayo nabii ya kutaka waamini wale anaowaita kwenye milingano wa Mwenyezi Mungu. Kisha kikatajwa kisa cha Ahli al-Kahf, watu wa pangoni, waliolala usingizi kisha wakaamka baada ya kukaa katika pango lao muda wa miaka 300 na tena wakazidishiwa 9. Na watu hao walikuwa Wakristo waliokuwa wakikimbia udhalimu wa mtawala wa Kirumi. Wakalala katika pango muda huo, kisha wakaamka ili kuwa ni ishara ya uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu kufufua baada ya kufa. Kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu akamwamrisha kusoma Qurani na aitumie kwa kuonya na kubashiri. Kisha imebainishwa hali ya watu wa peponi na watu wa motoni. Na Mwenyezi Mungu akapiga mifano ya watu wawili. Mmoja tajiri anajitapa kwa mali yake na wanawe, na wa pili anatafakari kwa Mwenyezi Mungu wake. Na amebainisha subhanahu kuwa ulinzi wake ndiyo wa haki. Na tena subhanahu ameeleza starehe ya duniani inayopita na neema ya daima au adhabu chungu ya siku ya kiyama. Tena subhanahu ametaja hadithi ya Musa pamoja na mja mwema aliyepewa elimu kutokana na Mwenyezi Mungu. Na katika kisa hichi inapatikana sura ya vipi mtu anaweza asijue mambo hata akiwa nabii mtume katika mitume imara, yani ulul azmi, kwa kudra yake Mwenyezi Mungu, ila ikiwa yeye Mwenyezi Mungu akimjulisha. Tena anatajwa Dhulqarnaini na kufika kwake mashariki ya mbali na alivyojenga ukuta, kisha yatakayokuwa siku ya kiyama na malipo ya waumini na elimu ya Mwenyezi Mungu na maneno yake yasiyomalizika. Na sura ikahitimishia kwa kueleza njia ya kumridhi subhanahu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja.
Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu wala hakukifanya kina upogo.
Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana.
Kimenyooka sawa ili kitoe onyo adhabu kali kutoka kwake na kiwabashirie waumini watendao mema kwamba watapata ujira mzuri.
Makithina fihi abada.
Wakae humo milele.
Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada.
Na kiwaonye wanaonena Mwenyezi Mungu ana mwana.
Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba.
Wao hawana ujuzi wa jambo hili wala baba zao. Ni neno kuu hilo litokalo vinywani mwao. Hawasemi ila uongo tu.
Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa.
Huenda ukajihiliki nafsi yako kwa ajili yao kuwasikitikia kwa kuwa hawayaamini mazungumzo haya.
Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala.
Kwa hakika tumevifanya vilioko juu ya ardhi kuwa ni pambo lake ili tuwafanyie mtihani ni nani kati yao wenye vitendo vizuri zaidi.
Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza.
Na hakika sisi Tutavifanya vyote vilio juu ya ardhi kuwa kama nchi iliyopigwa na ukame.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Bali unadhani ya kwamba wale watu wa pangoni na maandishi walikuwa ni ajabu miongoni mwa ishara zetu?
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Vijana hao walipokimbilia kwenye pango walisema, Mola wetu mlezi, tupe rehma itokayo kwako na tutengezee uongofu katika jambo letu.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Tukayaziba masikio yao kuwalaza humo pangoni kwa muda wa miaka kadhaa wa kadhaa.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Kisha tukawazindua ili tujue ni lipi katika makundi mawili lililohesabu sawa muda waliokaa.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Sisi tunakusimulia habari zao kwa kweli. Hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao mlezi, na sisi tukawazidisha uongofu.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Na tukazitia nguvu nyoyo zao waliposimama na wakasema, Mola wetu mlezi ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Hatutamwita mwinginewe kabisa badala yake kuwa ni Mungu. Hivyo itakuwa tumesema jambo la kuvuka mpaka.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Hawa watu wetu wameshika miungu mingine badala yake yeye. Kwa nini basi hawawatolei uthibitisho ulio dhahir? Na nani aliyedhalim zaidi kuliko anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu?
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Na mkijitenga nao na vile wanavyoviabudu badala ya Mwenyezi Mungu, basi kimbilieni pangoni. Akufungulieni Mola wenu mlezi rehema yake na akutengenezeeni ya kukufaeni katika mambo yenu.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Na unaliona jua linapochomoza linainamia kuliani mwao kutoka hapo pangoni, na linapokuchwa linawakwepa kushotoni, na wao wamo katika uwazi wa pango. Hizo ni katika ishara za Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu anamuongoa basi huyo ni mwenye kuongoka. Na anayemwacha kupotea basi hutampatia mlinzi wala mwongozi.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Nawe utawadhania wa macho na hali wamelala. Nasi tunawageuza kulia na kushoto. Na mbwa wao amenyoosha miguu yake ya mbele kizingitini. Kama ungeliwatokea hapana shaka ungeligeuka kuwakimbia. Nawe umejaa hofu.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Na kwa namna hii tuliwainua usingizini wapate kuulizana wao kwa wao. Alisema msemaji katika wao, mmekaa muda gani? Wakasema, tumekaa siku moja au sehemu ya siku. Wakasema, Mola wenu mlezi anajua zaidi muda mliokaa. Hebu mtumeni mmoja wenu na hizi fedha zenu ende mjini. Akatazame chakula chake kipi kilicho bora kabisa akuleteeni cha kukila. Naye afanye mambo hayo kwa busara wala asikutajieni kabisa kwa yeyote.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Kwani wao wakikutambueni watakupigeni mawe au watakurudisheni katika dini yao na hapo hamtafanikiwa kabisa.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Na namna hivi tuliwajulisha kwa watu wapate kujua ya kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli na kwamba saa haina shaka. Walipokuwa wakigombania jambo lao wao kwa wao walisema, jengeni jengo juu yao. Mola wao mlezi anawajua vyema. Wakasema walioshinda katika shauri yao, bila shaka tutawajengea msikiti juu yao.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Watasema, walikuwa watatu, wanne wao ni mbwa wao. Na wanasema, walikuwa watano, wasita wao ni mbwa wao. Wanavurumisha ovyo. Na wanasema, walikuwa saba, na wanane wao ni mbwa wao. Sema, Mola wangu mlezi ndiye anayejua sawa sawa hisabu yao. Hawawajui ila wachache tu. Basi usibishane juu yao ila kwa mabishano ya juu juu tu hivi. Wala usiulize habari zao kwa yeyote yule.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا
Wala usiseme kamwe kwa jambo lolote lile, hakika nitalifanya hilo kesho,
إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
isipokuwa Mwenyezi Mungu akipenda. Na mkumbuke Mola wako mlezi pale unaposahau. Nasema, asa Mola wangu mlezi ataniongoa kwenye uongozi ulio karibu zaidi kuliko huu.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9.
Na walikaa katika pango lao miaka 300 na wakazidisha 9.
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Sema, Mwenyezi Mungu anajua zaidi muda waliokaa. Ni zake tu siri za mbingu na ardhi. Kuona kulioje na kusikia kwake. Hawana mlinzi isipokuwa yeye, wala hamshirikishi yeyote katika hukumu yake.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Nasoma uliofunuliwa katika kitabu cha Mola wako mlezi. Hapana wa kubadilisha maneno yake, wala nawe utapata makimbilio isipokuwa kwake.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Na isubirishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka radhi yake. Wala macho yako yasiwaruke kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. Wala usimtii tuliyemghafilisha moyo wake asitukumbuke, na akafuata matamanio yake yakawa yamepita mpaka.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Nasema, hii ni kweli itokayo kwa Mola wako mlezi, basi atakaye aamini na atakaye akatae. Hakika sisi tumewaandalia wenye kudhulumu moto ambao utawazunguka kama hema, na wakiomba msaada watasaidiwa kwa kupewa maji kama mafuta yaliyotibuka, yatayowababua nyuso zao. Kinywaji hicho ni kiovu mno, na matandiko hayo ya kupumzika ni maovu mno.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Hakika wale walioamini na wakatenda mema, hakika sisi hatupotezi ujira wa anayetenda mema.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Hao watapata bustani za milele zinazopita mito kati yake. Humo watapambwa kwa mavazi ya mikononi ya dhahabu na watavaa nguo za kijani za hariri na atlasi, huku wakiegemea humo juu ya makochi. Ni malipo bora hayo na matandiko mazuri mno ya kupumzikia.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Na wapigie mfano wa watu wawili. Mmoja wao tulimpa vitalu viwili vya mizabibu na tukavizungushia mitende na kati yake tukatia mimea ya nafaka.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Na hivyo vitalu viwili vikitoa mazao yake, wala hapana kitu katika hayo kilichotindikia, na ndani yake tukapasua mito.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Naye alikuwa na mazao mengi, basi akamwambia mwenzake naye akibishana naye, mimi nimekushinda wewe kwa mali na nguvu za watu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Na akaingia kitaluni kwake, naye hali anajidhulumu nafsi yake, akasema, sidhani kabisa kuwa haya yataharibika.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wala sidhani kuwa hiyo saa itatokea. Na ikiwa nitarudishwa kwa Mola wangu mlezi, bila shaka nitapata marejeo bora zaidi kuliko haya.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Mwenzake akamwambia kwa kubishana naye, je, unamkufuru aliyekuumba kutokana na udongo, tena kutokana na tone la manii, kisha akakufanya mtu kamili?
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakini yeye Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mlezi, wala simshirikishi na yeyote.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Na lau kuwa ulipoingia kitaluni kwako ungelisema Masha Allah, alitakalo Mwenyezi Mungu huwa, hapana nguvu ila kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa unaniona mimi nina mali kidogo na watoto kuliko wewe,
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
basi huenda Mola wangu mlezi akanipa kilicho bora kuliko kitalu chako, naye akapitisha kudra yake kutoka mbinguni kukiletea hicho chako, na kikageuka ardhi tupu inayoteleza.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Au maji yake yakadidimia wala usiweze kuyagundua.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Yakateketezwa matunda yake, akabaki akipindua pindua viganja vyake kwa vile alivyoyagharamia, na miti imebwagika juu ya chanja zake. Akawa anasema, laiti nisingelimshiriki Mola wangu mlezi na yeyote.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Wala hakuwa nacho kikundi cha kumsaidia badala ya Mwenyezi Mungu, wala mwenyewe hakuweza kujisaidia.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Huko ulinzi ni wa Mwenyezi Mungu wa haki tu. Yeye ndiye mbora wa malipo na mbora wa matokeo.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Na wapigie mfano wa maisha ya dunia. Hayo ni kama maji tunayoyateremsha kutoka mbinguni yakachanganyika na mimea ya ardhi. Kisha hiyo mimea ikawa vibua vinavyopeperushwa na upepo. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Mali na wana ni pambo la maisha ya dunia, na mema yanayobakia ni bora mbele ya Mola wako mlezi kwa malipo na bora kwa matumaini.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Na siku tutapoiondoa milima na ukaiona ardhi wazi na tukawafufua, wala hatutamwacha hata mmoja kati yao.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Na wakahudhurishwa mbele ya Mola wako mlezi kwa safu. Mmetujia kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, bali mlidai kwamba hatutakuwekeeni miadi.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Na kitawekwa kitabu, basi utawaona wakosefu wanavyoogopa kwa yale yaliyomo humo. Na watasema, ole wetu, kitabu hichi kina nini? Hakiachi dogo wala kubwa ila huliandika. Na watayakuta yote walioyatenda yamehudhuria hapo. Na Mola wako mlezi hamdhulumu yeyote.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Na tulipowaambia malaika, msujudieni Adam, walimsujudia isipokuwa Iblisi. Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake mlezi. Je, mnamshika yeye na dhuria zake kuwa marafiki badala yangu, hali wao ni adui zenu? Ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhulumu.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Sikuwashuhudisha kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wala kuumbwa kwa nafsi zao, wala sikuwafanya wapotezao kuwa ni wasaidizi.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Na siku atakaposema, waiteni hao mliodai kuwa ni washirika wangu, basi watawaita na wao hawatowaitikia. Nasi tutaweka baina yao maangamio.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Na wahalifu watauona moto na watajua ya kwamba wao lazima wataingia humo, wala hawatapata pa kuepuka.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Na bila shaka tumewaelezea watu katika hii Qur'an kila namna ya mfano, lakini mwanadamu amezidi kuliko kila kitu kwa ubishi.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Na hapana kilichowazuia watu kuamini ulipowajia uongofu na wakaomba maghfira kwa Mola wao mlezi, isipokuwa yawafikie ya wale wa zamani au iwafikie adhabu jahara.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Na hatuwatumi mitume ila wawe wabashiri na waonyaji. Na waliokufuru wanabishana kwa uongo ili kwa uongo huo waivunje kweli. Na wanazifanya ishara zangu na yale walioonywa kuwa ni mzaha.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Na ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule anayekumbushwa ishara za Mola wake mlezi, naye akazipuuza na akasahau yaliyotangulizwa na mikono yake? Hakika sisi tumeweka vifuniko juu ya nyoyo zao ili wasifahamu, na uziwi kwenye masikio yao. Na ukiwaita kwenye uongofu hawakubali kabisa kuongoka.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Na Mola wako mlezi ni msamehevu mwenye rehma. Lao angeliwachukulia kwa mujibu walioyachuma, bila shaka angeliwafanyia haraka kuadhibu.
Lakini wanayo miadi ambayo hawatapata makimbilio yoyote ya kuepukana nayo.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Na miji hiyo tuliwaangamiza watu wake walipodhulumu na tukawaekea miadi ya maangamizo yao.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Na pale Musa alipomwambia kijana wake, sitoacha kuendelea mpaka nifike zinapokutana bahari mbili au nitaendelea kwa muda mrefu.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Basi wawili hao walipofika zinapokutana hizo bahari mbili walimsahau samaki wao, naye akashika njia yake kaporonyokea baharini.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Walipokwisha pita alimwambia kijana wake, tupe chakula chetu cha mchana. Kwa hakika tumepata machofu kweli kwa hii safari yetu.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Akasema, waona, pale tulipopumzika penye jabali, basi mimi nilimsahau yule samaki. Na hapana aliyenisahaulisha nisimkumbuke ila sheitani tu. Naye akashika njia yake baharini kwa ajabu.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Akasema, hayo ndiyo tuliyokuwa tunayataka. Basi wakarudi nyuma kwa kufuata njia waliojia.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Basi wakamkuta mja katika waja wangu, tulimpa rehma kutoka kwetu na tukamfunza mafunzo yaliyotoka kwetu.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Musa akamwambia, nikufuate ili unifunze katika ule uongofu uliofunzwa wewe.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Akasema, hakika wewe hutaweza kuvumilia kuwa pamoja nami.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Na utawezaje kuvumilia yale usiyoyajua vilivyo ndani wake?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Akasema, insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, utaniona mvumilivu wala sitoasi amri yako.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Akasema, basi ukinifuata usiniulize kitu mpaka mimi nianze kukutajia.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Basi wawili hao wakatoka hata walipopanda jahazi akaitoboa. Akasema, unaitoboa uwazamishe watu wake? Hakika umefanya jambo baya.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Akasema, Sikukwambia utaweza kuvumilia kuwa pamoja nami?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Akasema, usinichukulie kwa niliyosahau, wala usinipe uzito kwa jambo langu.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس؟ قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Basi wakatoka wawili hao mpaka wakamkuta kijana, akamuua. Akasema, ala, umemuua mtu asiye na kosa na wala hakuua? Ama hakika umefanya jambo baya kabisa.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Akasema, je, sikukwambia kwamba hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja nami?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Akasema, nikikuuliza kitu chochote baada ya haya usifuatane nami, kwani umekwisha pata udhuru kwangu.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Basi wakatoka mpaka wakawafikia watu wa mji mmoja, wakawaomba watu wake wawape chakula. Nao wakakataa kuwakaribisha. Hapo wakakuta ukuta unataka kuanguka. Akausimamisha. Akasema, ungelitaka ungelichukua ujira kwa haya.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Akasema, huku ndiyo kufarikiana baina yangu na wewe. Sasa nitakueleza maana ya yale uliyokuwa huwezi kuyastahimilia.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Ama ile jahazi ilikuwa ya maskini za Mungu wafanyao kazi baharini. Nilitaka kuiharibu, kwani nyuma yao alikuwako mfalme anausubu majahazi yote.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Na ama yule kijana, wazazi wake walikuwa ni waumini. Tukahofu wasije watia mashakani kwa uasi na ukafiri.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Basi tulitaka Mola wao mlezi awabadilishie aliye bora zaidi kuliko huyo kwa kutakasika na aliye karibu zaidi kwa huruma.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na ama ukuta huo ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima kule mjini, na chini yake ilikuwako hazina yao, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Basi Mola wako mlezi alitaka wafikie utu uzima na wajitolee hazina yao wenyewe, kuwa ni rehema itokayo kwa Mola wako mlezi. Wala mimi sikutenda hayo kwa amri yangu. Hiyo ndiyo tafsiri ya hayo ambayo wewe hukuweza kuyasubiria.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Na wanakuuliza habari ya Dhulqarnaini, waambie nitakusimulieni baadhi ya hadithi yake.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Sisi tulimtilia nguvu katika ardhi na tukampa njia za kila kitu.
فأتبع سببا.
Basi akaifuata njia.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Hata alipofika macho ya jua aliliona linatua katika chemchemu yenye matope meusi. Na hapo akawakuta watu. Tukasema, ewe Dhulqarnaini, ama uadhibu au watwae kwa wema.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Akasema, ama aliyedhulumu basi tutamuadhibu na kisha atarudishwa kwa Mola wake mlezi amuadhibu adhabu isiyojulikana.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Na ama aliyeamini na akatenda mema basi atapata malipo mazuri, nasi tutamwambia lililo jepesi katika amri yetu.
ثم أتبع سببا.
Kisha akaifuata njia.
حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Hata alipofika matokeo ya jua, aliliona linawachomozea watu tusiowawekea pazia la kuwakinga nalo.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Ndiyo hivyo hivyo, na sisi tulizijua vilivyo habari zake zote.
ثم أتبع سببا.
Kisha akaifuata njia.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Hata alipofika baina ya milima miwili, alikuta nyuma yake watu ambao takriban hawakuwa wanafahamu lolote.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Wakasema, ewe Dhulkarnaini, hakika Juju wa Maajuju wanafanya uharibifu katika nchi. Basi je, tukulipe ujira ili utujengee baina yetu na wao ngome?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Akasema, yale Mola wangu alioniwezesha ni bora zaidi. Lakini nyinyi nisaidieni kwa nguvu zenu. Nitakujengeeni kizuizi baina yenu na wao.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Nileteeni vipande vya chuma. Hata alipoijaza nafasi iliyo kati ya milima miwili akasema, vukuteni. Hata alipokifanya kama moto akasema, nileteeni shaba iliyoyayuka nimwagie.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Basi hawakuweza kuukwea wala hawakuweza kuutoboa.
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Akasema, hii ni rehma itokayo kwa Mola wangu mlezi. Na itapofika ahadi ya Mola wangu mlezi atauvunja vunja. Na ahadi ya Mola wangu mlezi ni kweli tu.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Na siku hiyo tutawaacha wakisongana wao kwa wao, na baragumu litapulizwa, na wote watakusanywa pamoja.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Na siku hiyo tutawadhihirishia wazi jahannamu makafiri waione.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Wale ambao kwamba macho yao yalikuwa paziani hayanikumbuki na wakawa hawawezi kusikia.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Je, wanadhani waliokufuru ndio wafanye waja wangu ndio walinzi wao badala yangu mimi? Hakika sisi tumeiandaa jahannamu iwe ndipo mahala pa kuteremkia makafiri.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Sema, je, tukutajieni wenye hasara mno katika vitendo vyao?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Ni wale ambao juhudi yao katika maisha ya dunia imepotea bure, nao wanadhani kwamba wanafanya kazi nzuri.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Hao ni wale waliozikanusha ishara za Mola wao mlezi na kukutana naye. Kwa hivyo vitendo vyao vimepotea bure na wala siku ya kiyama hatutawathamini kitu.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Hiyo jahannamu ni malipo yao kwa walivyokufuru na wakafanyia kejeli ishara zangu na mitume wangu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Hakika wale walioamini na wakatenda mema, mashukio yao yatakuwa kwenye pepo za Firdausi.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Watadumu humo, hawatataka kuondoka.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Sema, lau kuwa bahari ndiyo wino kwa maneno ya Mola wangu mlezi, basi bahari ingelimalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu mlezi, hata tungelileta mfano wa hiyo kuongezea.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Sema, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, naletewa wahi kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja. Mwenye kutaraji kukutana na Mola wake mlezi, basi na atende vitendo vyema, wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake mlezi.